Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, M23 walaumiwa kwa mauaji ya watu 169 tarafani Rutshuru.
Goma.
M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kuwaingiza kwa kinguvu vijana ndani ya jeshi lao. Butembo, Waswahili kuchukua njia mpya ili kupata amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yeyote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako M23 walaumiwa kwa kuwaua watu 160 tarafani Rutshuru. Magaidi wa M23 wamesababisha mauaji ya watu 169 na wote wakiwa ni wakulima tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini, vimesema vyanzo kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na haki za binadamu. Shirika la habari la Reuters limeweza kutoa taarifa hizo kuanzia tarehe 9 za mwezi wa 7 2025 tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini ambako magaidi walikuwa wakiendesha operesheni za kuwatafuta FDLR na badala yake kuwaua raia walikuwa wanawakuta katika shughuli zao za kilimo za kila siku. Raia ambao waliingia hatarini kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la haki ya binadamu walikuwa ni wakulima ambao walijikuta wako mbali na eneo la kupata msaada kutoka kwa majeshi ya serikali ama kwa majeshi ya wazalendo, na hivyo kujikuta kwamba wakiuliwa kikatili na magaidi wa M23. Vitu ambavyo magaidi walikuwa wakitumia ili kuweza kuondoa maisha ya raia hao wasiokuwa na hatia ni pamoja na silaha za moto pia na kuwakatakata kwa mapanga. Shirika la habari la kimataifa la Reuters linaendelea kusisitiza kwamba magaidi hao wa M23 wamekuwa wakifanya matukio hayo ili kulipiza kisasi pale ambapo wanakuwa wanakutana na hasara baada ya kupigwa na wazalendo. Alipowasiliana na shirika la Reuters, kiongozi msaidizi wa M23 Bwana Bertrand Bisimwa ameweza kukataa katukatu matukio hayo na kusema kwamba M23 wala haihusiki na mauaji yote yalikuwa yakifanyika huko maeneo ya Rutshuru. Hayo yakikuwa yanaendelea huko Rutshuru, mauaji ambayo yamefanyika pia maeneo ya Kamanda dhidi ya magaidi wa ADF MTN. Mauaji hayo yamepelekea spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe akihutubia wa mwanabunge ndani ya shirika la Umoja wa Mataifa huko Geneva. Mauaji yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanasikitisha na hivyo yanahitaji msaada wa Umoja wa Mataifa ili kuweza kuyakomesha. Mengi na zaidi, huyu hapa Vital Kamerhe katika bunge la Umoja wa Mataifa huko maeneo ya Geneva.
Madame la Présidente, honoré Président des chambres et chers collègues, je tiens avant tout à exprimer au nom du Parlement de la République démocratique du Congo ma profonde gratitude aux Nations Unies et à l'Union interparlementaire pour l'organisation de ces importantes assises. En notre qualité de représentants du peuple et de gardiens de ses aspirations, il nous revient de surmonter la tension du repli sur soi pour insuffler un nouvel élan.
De la gouvernance mondiale. C'est en cela que la diplomatie parlementaire constitue un levier essentiel pour revitaliser le multilatéralisme. Elle joue un rôle déterminant dans la construction d'un ordre mondial plus juste, plus pacifique, plus inclusif et plus résilient. Honoré Président et chers collègues, la situation de la République démocratique du Congo illustre de façon emblématique l'urgence et la pertinence de la diplomatie parlementaire renforcée, engagée au service de la paix et du dialogue entre le peuple. Hélas, au moment même où je m'adresse à cette auguste assemblée, la situation sécuritaire à l'est de mon pays demeure extrêmement préoccupante. Des violations massives du droit international humanitaire y sont commises par différentes forces occupantes. C'est avec une profonde tristesse que je vous annonce que dans la nuit du samedi 26 au 27 juillet 2025, des groupes armés ont perpétré un massacre à Komanda, dans le territoire d'Irumu, en province d'Ituri, en ciblant des fidèles chrétiens réunis en prière dans une salle paroissiale.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Rutshuru pamoja na Geneva ambako Kamerhe amezungumzia kwa mara ya kwanza mauaji yanayofanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hii utaipata zaidi majira ya saa 6 Afrika za Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki kupitia Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Goma ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF waanza kuingiza vijana kwa kinguvu ili waingie ndani ya jeshi lao. Katika kikao kilichofanyika ndani ya jiji la Goma kati ya gavana wa magaidi wa M23 Erasto Bahati na viongozi wa kata mbalimbali, Bahati ameweza kuonesha msisitizo wa kuwataka viongozi hao wa kata mbalimbali kwa sababu M23 wameishiwa nguvu na hawana watu tena, wanawahitaji viongozi hao wa kata za Goma kuweza kuwatafuta vijana ili waweze kuingiza ndani la jeshi ya magaidi wa M23 kwa lengo la kujitanua na pia kujihami, kwa sababu hawaamini kwamba mazungumzo yanayofanyika Doha yatawapa nafasi kubwa ya kuendelea kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Badala yake ni kutumia nafasi hiyo kuingiza vijana jeshini ili waweze kujitanua zaidi. Mengine zaidi, huyu hapa Erasto, gavana wa M23 kutoka Goma.
Lakini gouvernement merci yenye iliwapatia kiliangaliaka sura zao ikawakamata ikawafunga. Gouvernement congolais haina bonne volonté. Ingekuwa na bonne volonté depuis batoke Doha watu wenye naweka kama wale watu wote waliwapatia CIC sawa binti sie tulikuwa na bonne volonté, tunakamata plus de 1300 ba askari ya FARDC tukawapatia gouvernement wakababeba Kinshasa. Ile yote tulifanyaka tuone kama tufanye étape, tukamate wale watu bababebe, tuone kama na sie wetu wenye wanafungiwa batabaleta. Tuko na bandugu wenye wako mu prison, akina ndugu Hope, Honorable Hope, wale wote wanateseka, na ni kitu chenye kiko facile gouvernement kubaacha, lakini juu gouvernement haitaki amani, haiwezi baacha. Gouvernement haitaki amani. Chenye ninaweza waambia, tujitayarishe, tutafute babiana, tuone jinsi tunaweza sécuriser bandugu zetu. Vingine vya Doha vinini ni distraction ya gouvernement Kinshasa. Juu batudistraire wapate jinsi ya kutumaliza sawa kama kawaida. Tunaomba bandugu, tunaomba babourgmestre, tunaomba maire de la ville, tunaomba administrateur, tunaomba na baadministrateur benye habako hapa ba territoire zenye tunacontrôler, tunaomba na ba chef de cité, tunaomba ba chef de quartier, ba chef de cellule, ba chef d'avenue, tutie nguvu pamoja tupate babiana. Tukipata babiana, bandugu yangu, mbona muko hapa, tukikamata Kindu, Kisangani, Kinshasa, nyie njo mutakuwa muko msingi ya kila kitu. Munawaza maisha yenye muko ndani leo njo vile itaendelea. Leo hii tukikamata Kinshasa, maisha yenye tuko ndani leo haiko njo vile itaendelea. Tutatia nguvu, tuangalie maisha mbaya ya watoto wa Wakongomani kama tunaweza ibadilisha. Jongelee watu ba chef de quartier, mwache kuwa wakubwa sana, mushuke chini, musongelee ba chef d'avenue, chef de cellule na mumanyumba kumi mubajongelee, mukwe muna multiplier ma réunion.
Msiko mnafanya réunion toujours équipe ya mobilisation inafika mu quartier, hapana. Na babourgmestre mutoke mu mabureau. Babourgmestre batakuwa wanafika mu mabureau kuanzia leo, bako wanafika mu mabureau deux fois par semaine. Siku zingine bako wanakuwa mu maquartier. Itasaidia. Juu tuikale mwa hizi mabureau mzuri, tutazikala ndani juu tuko na amani. Tutazikala ndani juu tuko na baskari. Tuwe tunaikala.
Wakati huo huo, Erasto akiyazungumza hayo, wazalendo wameweza kutoa onyo kali kwa yeyote ambaye atahusika katika kuwasajili vijana kuingiza ndani ya M23, huku wakiwaambia wakuu wa kata mbalimbali ndani ya jiji la Goma wasijaribu na wakome kabisa kuwachukua vijana ili kuingiza kwenye ndani ya makundi magaidi wa M23. Mengi na zaidi, huyu hapa mzalendo anayepambania taifa lake.
Kia gisi mumekusanya ba chef de quartier kwa kusema babaletee batoto muma kila entité muma quartier, ba chef de quartier babaletee batoto M23. Eske bale ba chef muko natuma batoto ya batu, eske balibambia bale batoto ba mwile ma entité ni batoto yabo balibazalaka? Dede na nyi ba chef de quartier, angalisho nyi ba chef de quartier ya Goma, mwenye ataleta ata mtoto moya mwenye unaenda sensibiliser ama kukamata batoto ya batu par force, parce que tunajua kama hamuna effectif de deux ba mercenaires yenye muliletaka bamisha ishia huku, ndio mnatanza nasa batoto wa batu kwa kinguvu. Ba chef de quartier, mise en garde, muko na batoto mulibazala. M23 pour le moment iko natumikisha ba minere. Hamutasema batoto no bangali baloko baloko, muko na ba ma 18 na ba maseza ba makenza. M23 iko nakamata bote, tunakama iko na violer loi internationale, iko natumikisha ba minere. Mukamate batoto wenu njo benye mpeleke kule. Mise en garde, benye bataonekana chef de quartier wowote mwenye atapana batoto ya batu benye hakuzalaka hapa kwetu Goma hana bahati. Dede bajene muswaze M23 sasa iko nafaa mamitingi iko nakuya inasema oh batu banakia jarole kwenda kukua ba militaire yetu ya M23. C'est faux. Ni basoda babo ba M23 be balitoka Rwanda bako natosha mateni chenje banakia mwile fule banasema nani atajarole au unaona banachomoka chomoka njo banakuya banajingiza munini mubatu, kisha we mwenyewe una akili na unataka fata ile luyenge ya kusema batu banaenda ukisodeko saba ni batu ba mingi. Eske mwisho unataka jeune mwa Goma anaenda kwa M23 kunani ku kimilitaire ya ba M23, ya ba M23 à part mwenye biko na nasa par force, mais wa kujarole hivi directement hakuna. Ndio maana tunawaambia angalisho ba chef de quartier, keba na serpa hange na nyoka. Mwenye atatuma mtoto wa watu kukisoda, unakia nasa mtoto wa watu hauna bahati.
Na mnaendelea kusikia matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. King Sele, the only one king from USA, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Asokolo Ayeba, Saasani Ramadhan, Dieudonné Butoto Kashosi kutoka Australia, Kiza Salum, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Butoto, mzee wa State Amen, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 Fini Baraka. Pia unafuata matangazo yetu kutoka Afrika ya Kusini, East pamoja na Central Africa. Butembo, Waswahili kuchukua njia mpya ili kupata amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watoto wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanahitajika kukaa meza moja ili kuweza kujadili ni nini kifanyike ili kuweza kupata amani ya kudumu. Maana eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa ni eneo ambako maelfu mamilioni ya raia wanauliwa kila kukicha, huku serikali ya Kinshasa ikishindwa kuchukua maamuzi sahihi nini ifanyike ili kuweza kupata amani ya kudumu. Watoto wa mashariki ya DRC wakitokea maeneo ya Butembo wanawahimiza mikoa ya Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini na pamoja na mkoa wa Ituri kuweza kuungana kwa pamoja na kukaa meza moja ili kuzungumza ni nini kifanyike ili kuweza kupata amani ya kudumu. Mengi na zaidi.
Donc mpaka pale sie Bakongole inaomba kwanza tunafanya réunion intercommunautaire Ile réunion intercommunautaire inataka maanisha nini? Trop c'est trop, et quand c'est trop ça gêne. Watu ya hii watu wanaitaka ya magroupe de pression za Butembo, tuache kwa magrève na mamarche, tufanye kwanja réunion, turéfléchir, tupime kwanja kuraisonner sawa watu, tukamate baiturie vandugu wetu ya Ituri, tupime kwanja kuraisonner sawa watu, tufanye réunion intercommunautaire. Ojise tuko na kufia nini? Tuko na kufia nini mu Est? Sie watu tuko na kufia nini mu Est? Eh? Kama haiko Ituri iko Nord Kivu, kama haiko Nord Kivu iko Sud Kivu. Tupime kufanya kwanja réunion intercommunautaire, sie watu wote tuseme Waswahili wote wote wote, haiko hata juu ya tribalisme. Tufanye kwanja réunion intercommunautaire, tuikale tupate mawazo moya koma tunaweza toka mwa hii butumwa. Tunaweza itika tape yetu igawanyiwe jua kutoka mwa hii butumwa, me mwenye tatugawa isikuwe njo Nanga au Rwanda. Ile njo mimi naweza sema. Eske na sie peke hatuwezi raisonner kitu gani inaweza tutosha ndani ya hii colonisation ya kukufaka bila suivi? Mimi nabambia kweli, ba analyste politique soi-disant les députés betulivotaka. Et d'ailleurs kuma année prochaine hakuna député mwenye tapitaka hata wa mupya hata wa zamani. Kama pays itakuwa bila ba député inakuwa bila ba député. Akwa bo tukuwa na kimile ya ba député ba mingi bakule franga yote mudepase yenye inaweza saidia développement ya pays. Sasa leo tuko wapi? Vile ya Komanda tulikuwa nasema gisi vale banalu balisha zunguruka vile ya Komanda wanapenda waimalize. Susi ya banalu ni nini?
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Big up kwa wote ambao mlikuwa mko mnasikiza matangazo yetu. Mimi ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga. Tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.